Bana, karibu katika kipindi chetu. Ni mtangazaji wako Shebi katika channel yetu Shebby TV. Tumekuja hapa mtaani, tunasikia kuna panya road. Au panya road wanapiga sana watu. Au panya road ni watoto wadogo, lakini wameshindikana, wanafanya kila aina ya balaa mtaani, watu wanahama. Tumekuja kupiga stori na wangu hapa, tujue nini kinaendelea na wamechukua tahadhari gani kuhusu hawa vijana wadogo. Tumekuja hapa kuongelea swala zima la panya road. Kwanza, kwa majina unaitwa nani?
Bwana, kwa jina naitwa Jackson.
Sasa bwana Juma, unalizungumziaje swala hili la panya road? Nasikia mtaani hapa anafanya fanya sana fujo.
Ai bwana, kweli mtaani wanafanya fujo sababu juzi kati wamempiga.
Ah, wamekubakia na mkeo. Haya.
Sijakwambia wamefanya fujo juzi kati, wamempiga mtu hapa.
E bana, tumepata hapa kuna mtu naye kumbe ni mwangwa. Baada ya kubakiwa mkewe, semekana yeye mwenyewe amemwibia vitu vya ndani au panya road. Hivi ni wakina nani mnawajua au? Ni watoto wa mtaani tu hapa hapa ambao mnaogopa.
Nakupigia mwanangu. Sikia blaza, nakwambiaje, ilikuwa ni changamoto. Naelezea kama ulivyoniuliza. Juzi kati hapa wamempiga mtu, umeona?
Sasa kama ulienda kwa mjumbe, ulipewa karatasi za kwenda polisi au ilikuwaje? Mtuelezee ilivyokuwa.
Nisikize blaza, nakwambia basi. Mbona kwa kama unadharau umenisimamisha mimi naongea na simu, unajua nilikuwa natoka zangu huko naongea afu nakuona unanioje nonsense, yani sielewi vipi yani.
Ah, na simu amekuvunjia na kreki, angalieni ushahidi. Simu amevunjia na kreki, ilikuwaje? Katika harakati za kuni
Hebu achia simu yangu blaza, wewe unaelewa? Unaona mimi unanisimamisha afu unanijibu jibu shit kama hizo wewe. Boya nini?
Boya mwenyewe, boya mjomba wako, boya mjomba wako.
Semaje? Mjomba wangu namjua.